Wakulima wa pareto katika kijiji cha Madope na Ipelele wilayani Makete wameiomba serikali kuangalia upya bei ya pareto, kwani bei ya sasa inayoanza kwa shilingi 1,500 kwa kilo ni changamoto kwa wakulima. Wakulima hao wamemweleza mwenyekiti wa bodi ya pareto nchini Gideon Cheo kwenye mkutano uliofanyika katika vijiji hivyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Christopher Philemon.
Hapa linatolewa lengo la kuwatembelea na kufanya mikutano na wakulima wa zao la pareto katika wilaya ya Makete.
Endelea na zao hili, naendeleaje? Kama kuna matatizo, changamoto zipo, ni zipi? Zinamhusu nani? Zinahusu bodi, zinahusu halmashauri, zinahusu wanunuzi? Mseme tu, mwe huru, wote tupo hapa ili tusikie na tusaidie kushauriana ili mwe katika hali nzuri ya kuendeleza zao hili. Ni kati ya mazao muhimu ya kibiashara na kiuchumi kwa taifa letu.
Wakulima wanaelezea changamoto ya bei ya pareto.
Pareto ndo mkombozi wetu kama alivyosema mjumbe mwingine. Rudi kava pale pale iwe shilingi 2000. Na ninaposema kwamba mkave pale iwe 2000, msije mkasema mapato ya pili yasije, yaje.
Kiomba kama alivyosema watu wengine, tunaomba bei iongezeke nyingine. Na ikiongezeka nyingine, kwa kweli hapa mtashindwa kubeba pareto. Mtashindwa kubeba pareto kabisa. Lakini pale mnaposhusha bei ndio maana pareto inapungua.
Lucas Ayo, kaimu mkurugenzi wa bodi ya pareto Tanzania, anaelezea ni nani anayepanga bei ya pareto.
Dau kuna mkutano unafanyika kila mwaka. Unafanyika mara moja. Wadau wa zao la pareto wanakutana, ambao kunakuwa na wawakilishi mbalimbali wa wakulima, wanakubaliana. Kwa hiyo pia nafikiri najibu ile hoja kwamba hivi nani anayepanga bei, ni serikali, mnunuzi au nani? Hapana, wala sio mnunuzi anayepanga bei. Huwa ni wadau wanakaa, ambapo humo kuna wanunuzi humo humo wadau, kuna wakulima humo humo, kuna serikali humo humo. Sasa watu wanakaa.
Dr. Zakaria, mtafiti kutoka taasisi ya utafiti ya Uyole Mbeya, anaelezea vigezo vya kupata pareto bora.
Tengeneza vifundo kule chini, sio eh? Kuna matatizo kwenye ardhi inaanza kutokea, mawe yanapungua na sumu inapungua. Sawa eh? Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini la pili, unavuna lini? Nafikiri kabla ya kwenda kiwandani. Hayo yote yana mbili iliyo kwenye ile mbegu. Na bado tunaendelea utafiti kupata mbegu yenye sumu zaidi.
Christopher Philemon, TBC Makete.